Unajua wale tuseme wale cabinet secretary wenye walikuwa wa kwanza. Unajua Ruto pia yeye hakufuata sheria. Hakufuata sheria. Yeye aliamka tu asubuhi, juu mzee ameingia kwa serikali na akafanya nini? Akaenda akatoa wale manini, ma CS. Na ile vile alitoa hakufuata pia sheria. Na hata kama kungelikuwa na mtu aende alalamike kwa court, Ruto atupatie ile statement yenye hao ma CS walitolewa, hakukuwa na mtu. Yeye vile aliamka tu na akaanza kutoa hawa. Then the same same wale watu wenye walitolewa tena akakuja akaanza kuwarudisha moja baada ya moja. Pale kitu ya kwanza angekosa kurudisha Kuria, angekosa kurudisha Kindiki, angekosa kurudisha nani, walikuwa nani na nani?
Kindiki, Kuria, Duale,
Kindiki na Duale. Hao watu angekosa kuwarudisha, ukweli kila kitu ingefichuka. Na tena hata kama si Kindiki, juu Kindiki siri yenye alikuwa najua, alikuwa interior. Kuna siri alikuwa nayo. Ukuje Duale, kuna siri alikuwa nayo.
Defense.
Defense Forces, kuna siri alikuwa nayo. Ukuje Kuria, kuna siri alikuwa nayo. Na Kuria alikuwa na siri kubwa.
Wenye waliiba kura.
Eh? Ndio kwa sababu nilikuwa nasema nikirudia, kama Ruto angefanya tu mistake akose kurudisha huyu jamaa hapo, mpende msipende, ukweli ungetokea. Juu Kuria si mtu anafichanga siri. Hata unaona akiwa kwa government vile alikuwa anaongea. Sasa Ruto alifanya vizuri kumrudisha. Mimi juu huyu mtu angetoboa, si uongo. Hata huyu Japhet Koome tu mwenye mnaona alitokanga huyu. Japhet Koome ako na siri kubwa sana. Ndio uliona alikaa chini akafikiria, nisiporudisha hao watu ukweli wangu utakuja kujulikana. Na kwa hii maandamano yenye imefanyika, hata ulikuwa unaona Amerika sijui wapo wakikashifu wakisema sijui wakiongea juu ya hii maandamano. So unajua wakifanya mistake, huyu mtu akuje alete aseme ukweli, Kuria aseme ukweli, ingekuwa tena ni shida nyingine. Sasa mimi nasema hivi, mimi naambia tu Kuria hivi, sasa umerudi kwa serikali, umerudi, na mimi nasema hivi, mimi nataka ile siri yenye ulikuwa unasema utafichua, si utoe hata kidogo. Ama nyinyi ni wale watu tu mnalia na kumbe mko tu na haja ya kurudi kwa serikali, kuingia kwa serikali. Kwa nini nimeona mitandao mingi kusema ati naomba siku moja nikuwe kwa government, nirudishwe kwa government. Umerudishwa kwa government. Lakini shida tu ni moja. Matope yenye ulikuwa unaongea upunguze. Hiyo ndio kitu nitakwambia. Matope yenye ulikuwa unaongea uachane nayo. Ni kama bado utaendelea, heri hata utolee ukuje ufichue hiyo siri. So unaona Kindiki alirudisha na amenyamaza tu. Mpaka ametuchotea kwa kitu kadogo kama kamesaidia mtu mahali. Lakini nyinyi mnaingia pale, baada ya kuingia pale, mnakuja mnaanza kuongea maneno mabaya mabaya kwa watu. Mimi hata hii kitu yenye walifanya kurudisha huyu Kuria, mimi sioni kitu yenye wangeacha huyu jamaa kuja tu afichue siri vile alikuwa amesema. Hii ni vitu yenye unaonanga mtu anatoka, anataka kutishia, anatishia, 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 tena unapata anarudisha. Pia Ruto anafanya kichwa ngumu, mbona aliamua kurudisha huyu jamaa hapo? Na anajua Kuria vizuri.
Si angetoboa siri.
Sasa tu atoboe siri. Sasa alisema atatoboa siri. Kwanza angekuwa mzuri angemwambia toboa hiyo siri Wakenya wajue. Eh? Angetoboa siri aje na hata Raila ako ndani ya serikali. Nani angesikiza? Na mimi nasema mbona hiyo wakati huku unatoboanga siri ukiwa hata kwa serikali yenyewe? Ndio umetoka serikali, ulitolewa serikali ukasema utatoboa. Vile ulirudishwa, sasa mbona usitoboe? Vitu zingine bwana, hao watu unaonanga hao watu wa Mount Kenya. Hao watu wa Mount Kenya mimi nashindwanga nao sana. Yaani mtu anajitakia. Wanajitakia. Sasa hivi wanalia tu na wale watu waliingia kwa serikali. Wale watu wa Azimio waliingia kwa serikali. Wanalia. Lakini hawakujua Ruto alitumia njia gani akawaingiza pale. Pia nyinyi wananchi wawalie. So mimi hata Kuria, mimi naomba Kuria, hata kama uko pale, wacha mdomo. Wacha kuwa kama mwanamke. Kuwa tu mwanaume tu. Hii maneno ya kwa mganga unaongea kama unakunywanga, sijui unakunywa pombe gani ama unafutanga bangi gani. Hii maneno yako yote tu sisi tulikushaweka kwa akili ukiwa CS, Kabla urudishe ulikuwa unaongea vibaya na ulikuwa unaongea rough. Hiyo ndio kitu tu naweza kuambia. Lakini kitu yenye nataka tu kusema kuanzia leo, na mimi narudi nikimalizia tu nikiongea hivi. Kama kuna CS tu Ruto alirudisha pale na tena hatafanya kazi. Mimi kitu alinisaidia huyu mtu angamia huyu. Akamtoa pale akamweka kwa environment. Bado lakini ulize Oria mgani anajua environment tu vizuri. Kama tu si kutema makamasi kila mahali kwa ma street. Huyu mtu ni mtu anajua. Mimi unajua ndio kitu inaniumanga sana. Unajua kuna watu wenye wanasajili na maneno ya environment. Lakini ukipata mtu unachukua Oria, mtu angamia, anakamua ngamia, anamweka pale. Kuna nini anajua? Na huyu mtu amesoma kafika wapi? Kama tu interior nini, yani defense forces peke yake ilimshinda. Hey, sometimes Ruto tena ulifanya makosa. Hapo tena mimi narudi. Hapo tena kwa environment yenye ulipatia huyu jamaa utoe pale. Hapo ndio ungepatia hata huyu mtu mwenye anasemanga atatoboa siri. Yote yenye kazi yenye umepatia huyo mtu mwenye anasema atatoboa siri huyu Kuria. Bado tu ataanza kufanya vituko. Era afanyie vituko kwa environment huko. Mnapatia mtu, yani unapatia mtu umemtoa kwa kazi tena unamrudisha kwa kazi aje? Mtu kama Kuria kila mtu anamjua. Ni mtu wa kuropokwa. Zake zikishapanda anaanza kuropokwa. Mbona mnamchukua unamrudisha pale? Mtu kama hata Fadhali Kindiki.
Si kwa sababu Raila pia alileta watu.
Unajua mimi hata hiyo kitu, mimi hata yani kitu inaniboni moja. Yaani hao watu ulisikia vile walisema ati hao watu wenye wameingia kwa serikali, watu wa Azimio wameingia kwa serikali. Sasa tena akaanza kaamua wacha niingiza tena nirudishe watu wangu. Sasa hakuna mtu mwenye alitoa pale, kumaanisha hata wakina Nakhumicha watarudi.
Watarudi.
Wale wakina Juma sijui nani watarudi. Wakina nani Ababu Namwamba watarudi bado. So sasa sisi Wakenya tukue tuna hope. Wale wenye mliachishwa kazi, nyinyi najua mko kwa ile njia ya kurudishwa kazi. Si wanaanza kurudishwa mmoja baada ya mwingine. Kila mtu atasema anataka kufichua siri atarudishwa. Kila mtu atataka kufichua siri atarudishwa. Sasa hivi ukiona siasa anasema nitafichua siri, unapata anarudishwa kwa government. Nitafichua siri anarudishwa kwa government. Nitafichua siri anarudishwa kwa government. Sasa amerudisha wangapi? Sasa hivi wamefika wanne wenye walikuwa wametoka. Yao wamewarudisha. Hakuna kitu kingine hapo tunaweza ongea kupita ati kusema ati Ruto alitoa wale ma CS anawarudisha.